Katika mlango wa fiqhi ni katika masala ya ibada na muamala wa kila siku ndani ya swala, mambo ya zaka, mambo ya ndoa, hii ni fiqhi.
Naam.
Sasa unakuta hapa kuna viwanja vipana. Wana wachuoni wetu hawa tunawataja, walimu wetu, Allah awarehemu waliokwisha tangulia na waliokuwa hai, Allah wahifadhi, wanafanya kazi kubwa ya kufundisha na kuandika vitabu.
Amin.
Kwa hiyo utasikia Imamu Ahmad Hanbali hapa kasema hivi, Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi kasema hivi, Imamu Abu Hanifa kasema hivi, Imamu Maliki kasema hivi, Imamu Al-Auza'i kasema hivi.
Naam. Kasema hivi.
Maimamu wako wengi, ingawa maarufu ni wanne katika madhahibu yao katika upande wetu huu wa Afrika Mashariki au duniani.
Naam.
Allah alitia baraka kulingana na alivyokuwa yeye amewapa vipaji. Sasa haya masaili yakija, isije ikawa mimi nampendelea sana labda Imamu Ahmad katika jambo fulani, sasa akaja Imamu Shafi'i na jambo jingine, mimi wa Ahmad nikamwona Imam Shafi'i aliyemfuata hana maana. Muda wa kuwa Imam Shafi'i ni imamu wa sunna vile vile, ni imamu wa ahla sunna wal jamaa. Hawa wote ni maimamu wa ahla sunna wal jamaa, kwenye itikadi yao ni moja. Kwa hiyo na huyu ambaye ameamua kumfuata mmoja katika maimamu, itikadi yake ni ahla sunna wal jamaa. Sasa aiwi katika mambo ya fiqh kama mfano huo nilioleta, basi sisi tuachane, tukindane, au mambo ya ijtihadi kama tutakavyoona hapo mbele. Mimi nakumbuka humu mjini miaka ya 2007
Naam.
mmoja katika maduati hapa nchini maarufu, hatuwezi kutaja jina lake, lakini mifano itaonyesha, yeye alikuja na msimamo wa kwamba watu kuwa na miasasa ni kitu ambacho si sahihi, huu ni uhizbi, unaona.
Naam.
Na hili jambo namna alivyokuwa na bayani, ni msomi mzuri, lilipata sana kundi, unaona, akapata watu mashallah wakamfuata na msimamo wake kuonekana. Mashekhe waliotangulia hapa wamekuja wakaanzisha miasasa, hii miasasa inagawa umma, hii ni uhizbi, si usalafi. Lile jambo limekwenda ndani ya miaka miwili au mmoja, jambo lile ambalo alilieleza na wenzake walimjibu mashekhe waliotangulia kwamba jambo hili si dini, lakini nchi hii tunayoishi ina uongozi wake ambao si wa sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo watu wote watakapojikusanya mahala sawa kufanya jambo fulani, lazima serikali iwatambue kwamba hawa ni za kimamlaka.
Taratibu za kimamlaka lazima zifuatwe.
Kwa hiyo sisi kufanya hizi taasisi si kwa lengo la kwamba hiyo ndio dini. Huyo bwana alikataa kwa hoja alizokuwa nazo, lakini kwa sababu naye alitaka aanzishe jambo la kuwa na yeye na jamii aifundishe, baadaye alilazimika kuanzisha taasisi na yeye. Lakini wale waliokuwa wamemfuata baadhi yao wakagawanyika, wewe ulituambia jambo hili halifai, yawaje? Sasa hapo ndio uadilifu ulipokosa, kwa sababu yeye alikuwa na lake aloliona labda kwenye moyo wake dhidi ya wenzake. Muda mfupi alipokuwa ameanzisha taasisi akatoa hoja zake, wamwambia hoja unazozitoa ni zile zile ulizoambiwa na wenzio, sasa inakuwaje? Ni dharura, wakwambia, walikujibu vile vile. Sasa katika lile kukapatikana kundi jingine.
Sawa sawa.
Naam.